Tumejaribu sana kusema hakuna ukabila Kenya, and people keep on castigating Wamunyoro at his tribal. But Wamunyoro is a very articulated person. Akasema kuna mahali wewe mwenyewe umetoka, and I support that. Nani aliangalia election za jana, bunge la mwananchi pale Jeevanjee? Zifuate mitandaoni. My friend Joakim, a person I know, a very articulated person, as somebody who has a vision, even if, not only for Jeevanjee, even for this nation, for the country. Ni mtu anaongea kitu, ukimwangalia unaona ni mtu focused, somebody who knows what he wants, somebody who knows his people, na atasimama sijui wapi huko Kanduyi. Na watu wa Kanduyi kama anasimama huko, tafadhali patieni kura Joakim. He's a guy, he's a good guy. Honestly, he's a good guy. Kitu ya kwanza, is not tribal at all, at all. He's not tribal. Huyu jamaa akikutana na anybody, hata akiongea, that guy is just a God-given whatever guy. Ni jamaa mzuri. But you know what costed him the seat? What some people have been preaching about tribal. Since Joakim is not a tribalist, he had no reason kuingia Kangemi, Kawangware kuita Waluhya, because he's not tribal. Wengine, kumbe wengine ndio waliingia Kibera, kaingia pia hiyo Kawangware na kuingia kwa sababu au ndio walifanya Joakim ashindwe. Tulitoa huyo jamaa Oyugis. Oyugi mimi simjui, hata sijai muona kwa hiyo bunge. I wish him well kwa ushindi wake, but yeye na hiyo group ya kina Gaucho walimobilize watu huko kando kando huko Wajaluo, wakawamobilize hivi, wakakuja ndio Joakim akashindwa. Ndio nikasema ukiangalia wale watu wana mobilize Wajaluo ndio wakuja washinde Joakim, walimshinda kiukabila. Hakuna lugha ingine hapo, walimshinda kiukabila. And they keep lecturing us, watu ati mko na ukabila, sijui Wamunyoro wako na ukabila, sijui nani yako na ukabila and all that, vitu kaa hizo. Yet hiyo kitu haikuenda njia ingine. That's the route which was used by akina Gaucho na watu wengine kumobilize watu wao huko wafike hapo wa vote. But I can tell you, Joakim is not a tribalist. He is not tribal at all, at all. Mimi ni mtu wa mlima. Mimi mtu wa mlima. Mimi sijakuja, si Mluhya. But ukiangalia na ni, because I was there. Nilienda mpaka hapo. Alichaguliwa ule alishinda Oyugi. Oyugi alichaguliwa na watu, na tukiangalia ukaona watumia ukabila. So some people should know, should keep on, should stop lecturing others about tribal. It has all things, most of these things are done in a tribal manner. Na unaona mtu asipokuwa tribal, unaona vile inamcost. Because had Joakim known that, he's also capable. I can tell you for a fact, he's capable of mobilizing his people. Hata yeye angeingia huko ndani kidogo. So Wakenya tusidanganyane.
Ukabila you come from somewhere, kuna mahali umetoka. Mtu asikwambia ati wewe si wewe si. Nilisema hapo kwa video nyingine nikasema kabila hazitaisha. Why? Kwa nini tuko na about over 40 tribes? They are there. Na mmeona sasa jana zimefanya kazi. Zimefanya kazi. Na hizo, not only that, I can tell you, whether mtatoa matusi ama mtatoa, ukweli ni kwamba 2027 governorship wa Nairobi, nimesema governorship wa Nairobi, tribal cards itachezwa pale kitu ingine itachezwa pale hapa. Tribal cards itachezwa kwa governorship, trust me. So ndio kutuambia ati hakuna kabila, wewe si mkabila, si watu si wa kabila. You have your own people, you have them. Na ukipiga filimbi kuna wale watu. The only time hakukuwa na ukabila ni wakati wa 2022, manake tulichagua Ruto bila kutaka kujua ni kabila gani. Tulimchagua bila kutuahidi kitu, bila kuandikiana kitu, bila anything, without any agreement. Gachagua alituambia tufanye hivyo na tukafanya. But not anymore. It will not happen anymore. Tutakuwa tunachagua mtu tukijua atatufanyia nini, atatupeleka wapi, na tutamalizana na wewe wapi, na tutaachania wapi. Hiyo ndio itakuwa that's the way forward. Tukitaka na I'm telling you, actually ni watu wa Western. Unaona the whole country mahali imebaki nyuma kabisa ni Western. Na ndio kuna Mudavadi na ndio kuna huyu Baba wa Roma. Wale watu bora kushiba, watu wawili wakubwa serikalini. Area yao ndio imebaki nyuma kabisa kimaendeleo Kenya hii. In fact, I tend to think hata Northeastern ni afadhali kidogo kuliko sasa upande huu wa Western. But come as a block, face ule mtu anasimama, kama ni Matiang'i, kama ni huyo wa Munyoro ama ni Kalonzo, whoever, mwambie. Na wacha mlisema nani alikuwa anasema vibaya akisema shares Gachagua. But it's good to agree. Tukishinda utatufanyia nini? Ndio sasa wale watu wamenyamaza, watu wa Western wakinyamaza, na wewe unafikiri nani, Ruto ni nani ati awaletee maendeleo kama mmenyamaza? Wale wanafaa kuongea waongei. So Ruto amenyamaza, ametulia, yana kuchukua tu pesa, kujitajirisha mwenyewe, kuzichukua pesa za Western. Ziko wapi za Western? Mweka watu wa Western kama watu maskini, wameweka kama watu immigrants, watu wa Western, kwa sababu hakuna mtu anauliza share yao. Hakuna mtu anauliza share ya Western. So Western kila mtu anaiangalia tu na macho, inaachanishwa. Anyway, back to the topic. So sorry, Joakim, my friend, you live to fight another day. Your dream for becoming an MP for Kanduyi, usitupilie mbali. Watu wa Kanduyi, you have a person here, visionary Joakim. And I wish him well, and we shall support him to make sure that ame grab hiyo ya Kanduyi. Thank you so much, guys.